Tulia, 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 tulia. Mbona picha yake imekuwa nzuri eh?
Tuone. Inatoka vizuri.
Sana.
Basi hata kunikumbuka na mimi. Umeenda kujinunulia simu peke yako. Mkeo natumia simu kama hichi.
Hii tumenunua for example, advertise. Tunaweza kununua nyingine ila sipo ndani.
Majaribio gani? Wewe umeenda dukani ununua simu mbili, moja yako, moja yangu.
Kwa hiyo nataka kama hii nimeuziwa mbovu tena beti alikai kamera mbovu, basi na wewe nao umepigwa, tumepigwa mara mbili.
Wewe upigwe wewe. Sio kweli, hujataka tu.
Mtu anaenda dukani na bado anauziwa rifabo. Wewe wajui watu mjini kuna watu.
Hata siamini kwenye hilo.
Fanya masiala bwana, nisikilize. Mimi hapa nataka niende huko nikaeke TikTok, Instagram, Facebook, nani fursa habu. Vitakataka niviweke kibao humu. Sasa nikisema ninunue bando 30,000 itaisha. Nataka niende pale library pale.
Wewe tena ukienda huko utakaa kwa ninavyokujua. Yaani hiyo simu imeleta mambo mengi. Yaani ukienda huko utarudi jioni kama unaenda kazini. Wewe nenda lete vidonge sasa hivi. Kama unakaa kukaa mpaka kesho kutwa. Ila mimi ninachotaka vidonge vangu. So nikae hapa naweza kujisikia vibaya maana wewe mwenyewe mzito.
Naenda hivi nachukua dawa na kuletea. Kwani shida iko wapi?
Ndio sawa, kaniletee.
Ah, jamani.
Maana kisa simu mpya basi.
Mimi najua nongwa hiyo. Hiyo nongwa simu mpya.
Kisa simu mpya basi ukae ndani.
Nongwa.
Wewe kwani unaondoka muda gani?
Bado nipo.
Ah, bana ungeenda sasa, maana joto linazidi, wewe bado upo tu hapa. Ah.
Jamani, feni si hiyo hapo uwashe.
So feni, kuna muda mtu unajisikia kama hamna nanilii wateja, ukae mwenyewe ufikirie biashara inaendaje. Wewe si upo tu hapa. Ah, lipia basi huo muda ambao unakaa hapa.
Kuna mtu hapa nachati naye, akinitumia tu hela nakupa.
Eh, njoo ndo unipe. Nitumie kabisa kwenye namba yangu.
Sawa.
Na sio buku tena, 10,000 5,000. Wewe vipi wewe unafikiri mimi natoa makaratasi huko?
Unakuwa na roho mbaya sio kama
Baba Kemilebe.
Wewe vipi ndugu yangu?
Na ukali huo. Nikonektie.
Ah.
Unikonektie unge kila kitu.
Sawa.
Mimi nataka niende hivi hapa duka la madawa naenda kuchukua dawa wife. Wewe tena kwenye hela uko kama konda. Yaani uko kama konda wewe. Sasa mimi nitakuwa nitashindwa kukupa hela yako. Hiyo sema kingine.
So, kwa ajili ya saa kudownload vitu na nini, unaongeza tena hapo?
Wewe niunganishie tu vitu vitavyo sasa hapo.
Ah, basi mimi naweka tu network.
Mimi naingia dukani tu duka la dawa kuchukua dawa.
Haina noma.
Nikutosha unga basi.
Haina noma.
Ay, yule katoa buku, mimi nataka nitoe 5,000. Hapa nishatumiwa, ngoja nikatoe hela kule.
Tuma sasa kwenye namba yangu, kuna shida gani? Hivi siku zote ulizokaa hapo unatumia, unataka utumie tu hivi hivi buku leo?
Sinaenda kutoa. Sasa wewe nitakuwa sikupi. Hiyo buku yenyewe nitakuwa sikupi. Subiri hapo hapo.
Babe, niwekee basi ile series nikaimalizie.
Basi nimekuwekea kwenye simu tena huko.
Hizo za simu naangalia nikiwa chumbani peke yangu.
Kwa hapa nitafute kadi nyingine niweke.
Mm.
Alafu kwa wewe yani ukiwaga na shida zako nini ndo unakuja. Ila mimi sasa nakupigia na kutumia message unakuwa unanitupa tupa tu. Kwani unanifanyia hivyo wewe?
Amna bwana, tatizo lako unachelewa kufunga hapa, ila leo nakupromise. Ukifunga tu nakuja.
Kweli?
Sure.
Ngoja basi nikuwekee movie kali kali, kuna moja hivi ya kivita hii.
Ah, okay.
Uje na hii flash sasa hivi.
Sawa.
Ya, karibuni.
Habari. Kwema.
Sawa. Basi subiri pale mimi nikuwekee. Karibu. Karibu hapa, movie zote zipo bwana.
Mnazuga na makava yenye maudhui mazuri, lakini ndani mnarusha maudhui mabaya. Nyinyi ndio mnasaidia, mnasababisha nchi iharibike, watu waanze kuangalia video za ajabu. Mnafunza nini jamii?
Ah, hizo picha mbona mimi sina? Yaani sina kabisa eh? Fungua.
Mtu angalie huko.
Ah. Yaani hizo mimi sinaga kabisa.
Fungua tuangalie hapa.
Ila hizo mimi sina yani.
Ndio tuangalie.
Basi muona mafaili hapa. Muona kama ile faili hili hapa halina kitu chochote.
Iko wapi? Hamna kitu chochote.
Yaani ndo hizi ni mafaili yote ndo movie zilizokuwepo. Hayo matatu tu.
Sio mnarusha picha za utupu. Watu saizi mnaharibu sana maadili, vijana wajifunze chochote.
Mimi sifanyi hivyo, sifanyi hivyo kabisa.
Wanapiga sana la mkono sasa kwa sababu ya movie zenu za ajabu ajabu.
Kwa makini, sawa.
Mimi nikia haraka mimi niondoke.
Wewe nayo unaona kabisa mimi nimetoka kwenye msala hapa, wacha hata nipumzike. Alafu sasa mwenzio, mimi mwenzio nina akili. Walivyoingia tu nikapiga window akili yangu, nikaona hawa hapa watu fulani wazee nazo.
Sema umecheza kama pela.
Mimi nazo mu wale sio wakali wa kompyuta, ndio maana hawajasema kagua hapa kagua hapo, unajua zile
Basi niwekee moja basi na mimi nikajifunze tekniki za baadaye.
Wewe tu.
Mm.
Ah, ukachukue vitu.
Yeah.
Ngoja sasa hapa nikuwekee hizi hapa hizi za kibongo kabisa nyumbani.
Ah, mimi sitaki za kibongo bwana. Wabongo wana maajabu, mimi niwekee za Kihindi. Ah, no, za kizungu. Mm.
Ngoja nizitafute, zipo mbali nimezichimbia.
Wewe umesikia? Unajua ile tambo babu. Ile tambo.
Tatizo lako wewe mbishi, misha kwamba umeona hii simu?
Eh.
Hii simu kuitoa loki ni ngumu, tofauti na simu nyingine.
Babu, hakuna kitu kigumu, wewe jifikirie kuichukua pale tulipochukua na kuitoa lock, kipi kikitu mazingira magumu. Sikia, mimi na wakala wangu kibao. Hapa tungeenda Mwenge. Sawa, Vasco anaifatua hiyo. Na mwanangu pale ndo Vasco, ndo mkali wa hizi mambo.
Una uhakika sio tunaenda afu simu wanaishindwa na kwa mambo yale yale.
Vasco ameshawahi kutegua mitego kibao kwenye hizi simu. Sawa. Ila tu mimi unaniuzi kauli zako za kusema eti hii ngumu, hii ngumu, hii ngumu. Ngumu vipi mtoto wa kiume unasemaje kitu kigumu? Hii hapa inafatuka kwa sababu hilo lock yake nikimpelekea Vasco hii anafatua. Yaani nikienda kama kawa.
Sasa hizi. Hiyo simu ina picha kali. Hiyo simu ina picha kali hiyo. Mnauza?
Ungeenda basi vipi?
Uenda.
Mimi mke wangu anataka simu kama hiyo na ndio ugomvi wetu. Yaani mimi nimenunua simu kama hiyo. Basi naye anataka kama hiyo. Mnauza tufanye biashara?
Wewe unaitaka hii?
Mimi ninayo kama hiyo, mke wangu naye anataka kama nilikuwa nayo mimi, hiyo hapo.
Okay, sisi hapa unajua, sisi ndo mawakala tuna supply hizi simu.
Ndio.
Na huku mtaani ukimwona mtu yote anatumia hii simu, ujue sisi ndo tumempa.
Uongo. Mimi ninayo, nimenunua Kariakoo na mjaniuzia nyinyi.
Sasa pale dukani sisi ndo ofisi yetu, ila sisi ndo tunaita huku mtaani. Ni chache sana hizi.
Ah, mawakala mna supply huku.
Sisi ndo mawakala.
Sawa.
Hizi simu ni mpya unajua ndo zimetoka sasa hivi.
Ndio.
Tunazo sisi tu. Na hata mtaani hapo hiyo zurura utaona kama ziko nyingi.
Twende nyumbani. Kama mnauza twende nyumbani.
Yaani nyumbani kwako. Sasa nyumbani kwako hamna mapepe?
Au wewe fanya kitu kimoja. Wewe nenda kachukua hela, sisi tunakusubiria.
Nyamu mjui mke wangu nye. Mtata, mke wangu ananongwa, atanianzishia tifu hilo nyie hamjawahi kuliona. Bora twendeni pale, mnampa simu, anawapa hela mnaondoka.
Nyumbani kwenu mazingira yakoje? Labda unaweza kukutana unaweza kukuta mtu mwingine anakuita, "Oh, njoo ukumbini" na huko ndani sio.
Wewe ni bwana afya. We haya, wewe ndani kwangu kapaone nini wakati unauza simu?
Kwa hatuingii.
Uingie ukafate nini? Nyie mnauza muuzi hiyo simu. Mtaenda Kariakoo.
Sisi tunauza.
Twendeni sasa. Mimi mke wangu namjua.
Anapenda sifa ndo kawaida yake, anaitwa Nanga huyo, unafiki kitengo chake.
Zama!
Eh!
Njoo.
Ah, sasa unaletea huku mimi nina kazi bwana.
Njoo kwanza wewe bwana, unajua mimi nimekuja na nini bwana? Mimi sitaki ugomvi bwana.
Ah. Sasa wewe unachoshinda kuingia. Ah.
Mimi na wewe nongwa basi, salimia watu.
Za saizi jamani. Safi, karibuni.
Roho yangu hiyo. Nyonga mkaliaini, Lazizi wa ubani. Sasa hawa ndio wale mawakala wa ile simu. Kama Mungu tu nimekutana nao njiani na mimi nikasema kwa nini mwanamke wangu anasononeka? Kwa nini mwanamke wangu ajisikie vibaya? Unajua wewe ukisonya, ukijisikia vibaya, kuna namna mimi nakosa hela. Ndio maana nikasema hapana. Nimekutana na wao mawakala barabarani nikamwambia naitaka hiyo na wanayo. Kalete hela sasa. Kalete hela.
Shingapi?
Yote.
Zote.
Kachukua pia kwenye mchango uletee.
Aya.
Unajua hela wakikaa nazo wanawake mambo yanakuwa mengi. Unajua mwanamke ni mhasibu tosha. Mwanamke tu ile kipumbavu. Hesabu sasa hiyo. Hesabu hiyo.
Inatosha.
Basi sawa tukijali.
Hamjahesabu?
Hii yenyewe sisi tunajua masuala ya hela.
Mngehakikisha.
Sijali.
Hao jamaa waaminifu hao waaminifu kweli.
Hebu angalia hiyo simu. Hebu tuone basi na wewe.
Mimi nimewapenda ukarimu wao. Umeona yule mwenye ndevu yule? Yule mwenye ndevu wakati akati anacheza namwambia kabisa Hiyo mimi umeona? Mpya kabisa. Mpya kabisa.
Ndio. Hebu piga picha kwanza. Mimi nataka simu picha. Kamera.
Ina loki.
Ina loki.
Hii ina loki. Ah, umeshapotea. Ina loki. Sasa
Unafanyaje? Simu alikupa na box?
Ah. Imefunguka. Imefunguka. Hii si kama, yani ujue hizi aina moja. Itakuwa matukio yale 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 yale. Ngoja tuje kwenye kamera.
Hebu jaribisha hiyo kamera kwanza, nyingine isionyeshe.
Mbona? Hii picha si nilikupiga wewe?
Mama. Ndio hii.
Umeona sasa hizi simu zinatambua kwa sababu si ulivaa hivi.
So kweli mpaka uweke email.
Ah, niliweka sehemu ya kamera wakati nakupiga hivi. Hizi simu zinakuwa zina AI.
Hii simu yako hii simu yako hii.
Eh? Ah, sio kwamba inaweza ikawa ina AI.
Wewe simu yako iko wapi?
Mimi simu yangu iko kwa babake Milembe, library kwake pale.
Twende tukaione. Hii si mimi yangu. Twende tukachukua hiyo simu yako sasa.
Ngoja nikwambie ujue.
Twende huko tukaiangalia hiyo simu yako na hii.
Hizi simu mpya wewe basi ukiamua kubisha vitu, hii simu mpya.
Ndio nakwambia ili ziwe mbili, tuhakikishe kama ni mbili. Hii si nayo, twende tukachukua ya kwako sasa.
Twende kwa babake Milembe, twende.
Twende.
Leo nimechoka. Kila siku nikija kuweka movie kwako, nikifika nyumbani hazionyeshi. Nikiweka movie nikifika nyumbani hazionyeshi. Jana usiku umeniwekea movie, nimefika nyumbani movie haionyeshi.
Sasa tatizo langu mimi au flash yako?
Tatizo sio flash yangu, tatizo ni wewe. Mara ngapi nakwambia ili tatizo sio mara kwanza wala mara pili nimekwambia. Sasa mimi sitaki kelele na wewe, sitaki ugomvi na wewe. Ninachokitaka nataka hela yangu.
We usiniletee mambo hayo. Unajua hapa upo ofisini kwangu afu mimi sheria nimesomea. Sijui umenielewa? We muda wote uliokaa huko unataka kusema ulikuwa uangalii? Mbona hujaja muda ule ule unakuja sasa hivi?
Nadhani unijui. Je, unijui vizuri? Nimekwambia nataka hela yangu, sitaki kelele na wewe.
Kidole na macho, kidole na macho upo ofisini kwangu na kuitia mwizi. Sasa hivi mimi sitaki mambo hayo.
Nitakuvuruga je. Je, naondoka na kompyuta yako, nataka hela yangu.
Wewe ndakupiga teke la shingo, yaani labda nikuunge wifi tu.
Baba Milembe.
Sitaki chochote, nataka hela yangu.
Ah, jamani, pole. Naomba ile simu nilokupa.
Sikia, nitarudi kwa ajili yako.
Ah, we jamaa, nige ile simu nilokuachia.
Simu gani tena nanga?
We nimekuja na simu mpya hapa, nimekugea uniunganishie wifi. Sawa sawa. Nikakupa buku, mimi nikaenda kuchukua dawa za mke wangu.
Wewe umekuja umenipa buku bana, muondoka ukasema sijui unaenda wapi bwana. Bwana unaenda kuchukua.
Bwana Jose, nimekupa hapa mimi, nimekupa kabisa hapa simu uniunganishie wifi mpaka ukasemaje? Hiyo ya kuunganisha wifi bado nani ya kudownloadia vitu, nikamwambia cha tamaa. Mimi si nikaondoka bila simu hapa.
Sasa kama umenipa simu iko wapi bwana?
Angalia vizuri, sio usini kwako hapa.
Wewe mimi ulinipa buku bwana nanga bwana.
Nimekupa simu bwana.
Sasa iko wapi? Yaani umesikia huyu hapa alikuja. Simu si hapa.
Hii sio simu nilokuachia mimi.
Unaona mimi nimekwambia hii simu ni ya kwako, we mbishi.
Simu yake si.
Hii simu yako hii, hadi picha yangu ulionipiga mara mwisho ipo.
Wewe, hii mimi simu nimekuachia wewe.
Watu wanene bwana.
Nikatoka. Sawa sawa, nikaenda kununua dawa. Nilipokuwa narudi kutoka kwenye duka la dawa, nimekutana na mawakala wanaouza hizi simu, wako wawili, mmoja mfupi, mmoja na madevu kavaa kofia, ndo akaniuzia hii. Tena nimeenda kuchukua hela nyumbani.
Mawakala?
Mawakala wa simu hii wanasambaza mitaani.
Oh, yule mfupi kama mikono mifupi fulani hivi. Ah, wale maofisa bwana.
Sio maofisa, mawakala.
Maofisa wanakuja hapa wanakagua video mbaya ndo wale.
Sio maofisa wale, mawakala wa simu hii. Mimi nilivyoenda Kariakoo sijakutana nao, ila wao wana supply mitaani.
Asiba hao ndo watakuwa wameiba.
Wewe nige simu yangu.
Sasa nikugie simu yako.
Nige simu yangu.
Wale kweli wezi kwa sababu
Hatudaiani.
Wewe simu yako umeshapoteza, hii ya kwangu.
Sasa na hizi dawa zako.
Njoo nazo nyumbani, wewe unalala huko.
Wewe wajui kabisa wale.
Mimi siwajui wewe.
Nakupa gaji.
Siwajui kweli tena. Ungeenda ofisini sijui wapi polisi.
Nende polisi. Na tunaanza na hapa, wewe una kibali.
Polisi.
Ndo kawaida yake, kaa naye karibu one balaa lake. Oh, anaitwa nanga huyo, unafiki kitengo chake, kumbe.